Galaxi Media niko na moja kati ya maregent ama watu waliokuwa wanafanya vizuri sana katika game ya hip hop, namzungumzia Suma Mnazaleti. Suma, habari yako?
Bana, habari yangu, Mungu ni mwema, namshukuru sana, niko salama.
Okay, the first time tumekutana na wewe pia Galaxi Media tumekutana na wewe, Jojo TZ pia amekutana na wewe. I think we have a lot of things tunatakiwa kupiga story, si ndio eh?
Yeah.
Okay. Ni kwa nini mpaka sasa hivi is like umeachana na mambo ya muziki Suma, umepoa kidogo mambo ya muziki umeachana nayo, katika watu wa hip hop tulikuwa tunawaangalia vizuri ni wewe na wewe ulikuwemo.
Ukisema sasa hivi nimeachana na muziki, nadhani watu wengi watajiuliza imekuwaje.
Yes.
Kwa sababu mimi last year nimeachia video tano, nimeachia ngoma na Chino hapa ni wapi, nimeachia Lala na Lody Music, C na Lody Music, nimeachia project nyingi last year. Mwaka huu sijatoa project mpaka sasa. Sasa ukisema nimeachana nao, kila mtu atajiuliza, "Mbona juzi tu tulikuwa tunaangalia video ya ngoma ya Suma na Chino,
Sio juzi, sio juzi, sio juzi Suma.
ni lini?"
Mwaka uliopita ni muda mrefu. Sasa hivi tunaenda kumaliza mwaka.
Miezi
Yes.
6 sio mingi kwa mziki, kwa sababu inategemea na mtu mwenyewe ambaye anafanya mziki anaamua kupumzika muda gani. So kwa miezi 6 ni muda wa kawaida kwa binadamu. Miezi 6 7 kupumzika mziki ni kawaida. Kutoachia, sio kupumzika, kutoachia wimbo ni kawaida, kwa sababu bado watu wanasikiliza nyimbo zingine na nini. Hapo nyuma mimi ndo nilipumzika miaka 6. Pale ndo nilikuwa nimepumzika, lakini right now tunafanya mziki. That's why unaona tuko kwenye mitandao muda wote, tuko kwenye media muda wote, tunahojiwa muda wote, tuna trend kwenye vyombo vya habari kwa sababu tuko active. Yeah.
Inakuwaje msanii anajipa muda mrefu kidogo kwenye game? Ni kitu gani kinakuwa kinamsababisha awe na muda mrefu wa mapumziko? Game imekuwa ngumu, anaenda kurecap kwanza ama ni nini?
Kila mtu ana sababu zake. Kila mtu ana sababu zake kwa sababu hatuishi pamoja, huwezi kujua target ya yule ni ipi na yeye pia hawezi jua target yako ni ipi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na sababu zake. Kuna mtu anaamua tu anatoa ngoma back to back, kuna mtu anaamua anapumzika anatoa ngoma moja moja. Ni sawa sawa na kuna mwingine anaamua anatoa album, mwingine album hatoi. Kwa hiyo ni hivyo tu ya.
Inakuwaje msanii mpaka anashindwa kutoa album au anashindwa kufanya back to back? Huyo anakuwa ni msanii wa ambaye anafanya muziki kibiashara kama tunavyojua sasa hivi, au huyo anaitumia talent tu ku refresh, kuenjoy?
Kila mtu ana engo yake. Kila mtu ana engo yake ya jinsi alivyojiweka. Alikiba anafanya mziki lakini anaga taratibu za kutoa ngoma back to back. Na ameishi hivyo kwa miaka zaidi ya 10 na ngapi 20 kwenye game. Na still yupo, ana fan base kubwa, maisha yanaendelea. So ni maamuzi ya mtu kutoa back to back au kuto kutoa back to back, ni mtu unaamua. Last year niliamua kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye mapumziko nikafanya. This year nimeamua, nimepumzika mpaka hivi, nadhani baada ya 2 weeks, wiki mbili naachia project mbili kwa pamoja, double release.
Wow.
So ilikuwa ni mipango. Yeah.
Ulikuwa unawaangalia kwanza vijana wafanye yao fundo uje, ama ni kitu gani ulikuwa unaandaa zaidi, ama tutarajie ni kikubwa zaidi ambacho ulikuwa unakipika for a long time, ni nini Suma?
Mi sina kitu cha kuahidi kwenye mziki tena. Sina cha kumwahidi mtu wala sina cha kuapprove watu. Mi nilishafanya those days back 10 years ago, nikafanya Chukua Time, kahiti Afrika Mashariki na Kati, na ngoma zingine zikaja zikahit. So sina cha kuapprove watu tena kwenye mziki. Yaani mashabiki mi sina cha kuwaambia. Kila mtu anajua, Suma anajua kwa sababu kashafanya tukaona. So kinachofanyika right now ni muendelezo tu. Sifanyi kitu tena kwa ajili ya mtu yoyote. Niko kwenye game 15 years, miaka 15 au 16 years inanitosha sana kuwa mkubwa na kuendelea kufanya tu kama kawaida. Kwa hiyo nafanya kwa sababu ni talent yangu. Nafanya kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanya kwa miaka mingi, lakini nakifanya kama pia ofisi yangu. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo kinachofanyika sasa hivi. Sifanyi tena kwa ajili ya mashindano. Yeah.
Okay, ya Suma wewe ni legend nakuita hivyo. Yes, umekaa muda mrefu kwenye game. I think umekutana na zile tunafanya kazi tunakubaliana tunalipana, si ndio eh? Na sasa hivi kuna wadogo zako kina Bando, tumeona conflict huko mitandaoni Bando pamoja na Ibraah. Lakini Bando alimpa Ibraah masaa 24 lakini hajafanya hivyo, na leo pia karifaa kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba alimpa masaa 24 lakini Ibraah hajafanya, bado anadai kwamba anataka alipwe kitu ambacho hakikuwa kwenye makubaliano. Wewe kama brother una ushauri gani kwa wadogo zako, na nani kakosea, labda anamkosea mwenzake Ibraah kushusha ngoma ya Bando bila makubaliano, maongezi yoyote, ama ni nini?
Kwenye mziki ni mambo ya kawaida, hayajamkuta tu Bando, yashawakuta watu wengi na yashatokea kwa watu wengi.
Hayo yamewakuta watu. Hapa niliona, ushawahi kuona Jay Melody na Chino waligombana pia, walifanya project wakagombana. Jay Melody akuisupport ile project na ikaishia hivyo hivyo, ilitoka kwenye EP ya Chino ikaenda, story ikaishia hapo, ngoma ikatoka.
Lakini yeye hakuishusha.
Na alisema lakini kuna msanii amenishirikisha, ametoa nyimbo bila ridhaa yangu, kwa hiyo sito support na naomba hiyo nyimbo isihiti. Ni ugomvi pia, japokuwa Chino akulichukulia serious akaliacha tu likapita. Kwa hiyo ni kawaida, wasanii wengine washaimba na watu location hawajaenda. Unaimba na mtu location yaji. Mimi ashanikuta kwa Baddest akapita, leo ni mwanangu tunacheka. Ashanikuta kwa Young Lunya tulifanya nyimbo, umefika muda wa kutoka, mimi nimehifadhi ndani kwa muda mrefu, naambiwa isitoke, kumbe nyimbo kashairudia na Country Boy, iko tena ndani, wanataka waitoe wao. Mimi nikaitoa ngoma kitemi, vita ikaendelea, maisha yakaendelea, baadaye maisha yameendelea. Kwa hiyo mziki ni hivyo, vitu kutokea ni vya kawaida. Watu kuimba wimbo baadaye kupishana kawaida sana kwenye mziki wa Bongo Flava ya Tanzania. Yametokea hayo kwa Ibraah na Bando. Kikubwa ninachoweza kusema, Bando hata kama amepata hasara aendelee na mziki wake, aendelee kupambana kwa sababu hilo jambo lishapita. Ila japokuwa huwezi kumshauri mtu, kila mtu anaangalia trendi. Inawezekana hii trendi yake na Ibraah anaiona ni nzuri kibiashara, sijui unanielewa, ndio maana labda anaing'ang'ania, anaendelea kuikuza na nini. Lakini to me kama wamegombana serious, kama sio kiki, Ibraah kashusha wimbo, nadhani Ibraah atakuwa basi amemkosea mwenzake, kama ni serious, kama ni issue serious atakuwa amemkosea mwenzake kwa sababu yeye alikubali kuimba, na kama ulikubali kuimba mpaka umeenda umeshuti, hata kama kuna makubaliano basi mngeyaweka sawa mapema. Asingesubiri mwishoni, kwa sababu kusubiri mwishoni ndo kumeleta utata. Nadhani vitu vingi vingezungumzwa before, wasingefika hapa walipofika. Kama vijana, mimi nawashauri waache ugomvi, hasa Ibraah. Ibraah anatakiwa aache ugomvi kwa sababu ametoka kwenye record label juzi tu tena kwa ugomvi, wamepelekana mpaka Basata. Kwa hiyo kitendo cha kuendelea kuwa na ugomvi haraka hivi nadhani itamtengenezea image mbaya kwa watu. Watu watamuona yeye ni mtukutu, ni chanzo cha matatizo, kitu ambacho sio kizuri, pia kinaweza kikamshusha, kwa sababu magomvi nayo yana mambo mawili, upande au ya kushushe. Kwenye mziki ndio iko hivyo, yani mambo mabaya yanaweza kukupandisha au kukushusha. Kwa hiyo inabidi awe na tahadhari sana, kugombana gombana na watu sio vizuri. Hayo mambo ya kugombana gombana na watu watuachie sisi kaka zake ambao ni tunaona kawaida, yani tunapita, maisha yanaendelea. Yeah.
Yes, kuna watu pia ambao Bando aliwarelate mle. Kuna mtu kama Dayo alimrelate pia B2K kwamba Vanilla, Ibraah aliwahi kuwafanyia kitu kama hicho. Ni kweli Ibraah ni mgomvi kiasi hicho?
Sijui maisha ya Ibraah, mimi sijawahi kukutana hata na Ibraah. Mimi sijui maisha yake, sijui alivyofanya kazi na Vanilla walikuwa na makubaliano gani, wala B2K wala Dayo. Kwa hiyo siwezi kumuongelea sana Ibraah, japo ninachokifahamu Ibraah ni msanii tu mzuri, ni miongoni mwa wasanii wenye vipaji katika madogo ambao wana talent na yeye yumo. Tabia zake zingine sina uhakika nazo kwa sababu sikupata nafasi ya kuwa nao karibu kujua nini kimetokea, ila kama ni mgomvi amegombana pia na hao wengine, it means basi kichwa chake kitakuwa kibovu. Kichwa chake kitakuwa kibovu. Kwa hiyo akirekebishe haraka, kwa sababu nahisi Ibraah ana safari ndefu ya mziki. Nikiangalia umri wake, muda ambao amekuja kwenye game, ilikuwa 2020 kama sio 2020, 2019 au na 20 nadhani ndio nimeanza kumsikiliza Ibraah. Bado ana nafasi ndefu sana ya kupambana na hii game. Kwa hiyo atulize kichwa, afanye mziki, aishi vizuri na watu. Wanawake kugombana na watu. Leo Stamina au Roma akigombana na mtu kawaida, kwa sababu umri aliokaa kwenye game mwenyewe unatosha. Yaani hata akigombana na mtu watamalizana tu. Lakini Ibraah bado ana safari ndefu.
Lakini vijana sasa hivi ambao ndo wamekuja kwenye game, wao wanahisi kama beef ndo inaweza ikawa push from one place to another.
Ugomvi nilisema, ugomvi una aina mbili. Unaweza kukunyanyua au unaweza usikunyanyue. Mi zamani kwenye wimbo wangu wa Nyota Mchezo, it was 2020, kuna mstari niliimba nilisema, ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo atakujua. Mwaka 2010 hakuna Instagram, hakuna hii mitandao, hata WhatsApp nini haipo. Nilikuwa nawaambia watu kwamba Unaweza ukahiti bila mziki. Mwaka 2010 nawafundisha wasanii wenzangu, nawaambia ukitoa ngoma isipohiti, jenga skendo, watakujua.
10. Watakujua.
Those days back tulikuwa tunategemea kuandikwa kwenye magazeti na kuandikwa kwenye blogs. Umeona bwana, Bongo 5 DJ Choka kuandike pale, umeona na kina nani na blog zingine, Millard Ayo na wengine wengine wengi. Kwa hiyo ulikuwa unategemea ukifanya skendo iandikwe kwenye magazeti ya udaku. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo nilikuwa nawafundisha watu kwamba unaweza usitoe nyimbo lakini ukatrendi na ukawepo kama msanii, kitu ambacho kimekuja kuibuka miaka hii sasa. Watu kama sisi wakina Suma tunakijua miaka kabla hata ya mitandao.
Yes.
Tunajua kwamba industry au mziki unataka hivi. Kwa hiyo vijana wanaoamini kwamba bifu zinawakuza, ni kweli bifu linanyanyua jina, lakini baada ya pale kuna mambo mawili, ushuke au upande.
Okay, tukibaki hapo hapo kwenye muziki na ugomvi. Bwana, tumeona kuna baadhi ya studio session ambazo zilivuja za Diamond akiwa anaandika wimbo wa Power, lakini Diamond amekuja ku clear na kusema kwamba ukiamini kinachosemwa na watu, maana yeye hana msemaji, itakuwa ni ujinga wako wewe mwenyewe. By the way, kwako wewe Suma ambaye ni regent, unahisi kuvujisha studio session za mtu ambaye uliwahi ulimwandikia kipande kidogo cha ngoma yake ambayo imefanya vizuri, ina ukakasi kwenye genge ya muziki?
Niliona kwenye clip Diamond ametoa njia, tunaita njia sisi wasanii. Ile ni njia, sio kuandika, kumwandikia mtu, ile ni njia, melody, yani njia.
Sio kuandika.
Swala la njia mtu anaweza kumpa mtu yeyote. Na hata Diamond naye kwenye muziki wake kashapewa njia. Kuna nyimbo zingine kuna watu watakuwa walimpa njia, walimpa mashairi, tunaita njia, melody. Sikuona sababu ya watu kuvujisha ile video, hasa ikitegemewa imevuja wakati ambao wimbo unafanya vizuri, umefanya vizuri kwenye social network, umefanya vizuri kwenye media zote Tanzania, radio, TV, mtaani, kwenye digital platform na maeneo mengine yote. Kwa hiyo sikuona sababu ya kuvuja kwa ile video. Kikubwa nilijiuliza tu, Baba Levo kwenye ile video haonekani na hakuwepo studio, nani alimpa ile video? Hilo ndo swali ambalo mimi nilijiuliza. Aliyempa video ni nani? Baba Levo. Na alimpa hiyo video wakati wanaongea mpaka anampa, alimpa kwa lengo gani?
Diamond ka clear akasema yeye hana msemaji.
Mimi swali langu ni moja tu. Baba Levo kwenye ile video hayupo, hakuwepo studio. Aliyempa video baada ya Power kuhiti ni nani na kwa nini alimpa? Kwa hiyo kuna vitu nyuma ya pazia vinaendelea. Nadhani kwamba Baba Levo anataka kumshusha Mbosso. Nadhani ingebaki hivyo clear, hata ili tamko lilotoka leo Insta story lisingetoka. So
Unahisi labda ni kwa sababu Mbosso ameonekana kuwa na fan base yake tayari ambayo ana watu wake wa kumtetea. In case asingekuwa na watu wake wa kumtetea, mashabiki wake.
lingepita lile. Yani alipokuja kusema sijui kaandika moyo 80% nini, watu wasingelalamika, watu wasingehoji kwamba Baba Levo umevujisha video kwa lengo la kutaka kumshusha Mbosso kwa sababu Mbosso, yani watu wasingelalamika. Watu wangekaa upande wa Baba Levo kusema unaona nyimbo kaandika Diamond. Watu wangekubaliana na kufurahishwa na kilichopostiwa.
Lakini
Leo kusingetoka tamko, nisikilize mimi, kwa sababu kungekuwa hali ya hewa imenyooka. Hali ya hewa imechafuka, ndio maana limetoka tamko. Sijui unanielewa? Matarajio yamekuwa tofauti. Mbosso amereact, amesema anakoelekea kama Baba Levo ataendelea. Niliona alikuwa kwenye media moja anafanya interview, kama Baba Levo ataendelea kufanya hichi, ataamini basi Baba Levo kwa sababu ni rafiki wa karibu na Diamond kwamba anatumwa. Kwa hiyo tayari Mbosso kashamuingiza Diamond, anaelekea kasha react.
Kariaki.
Diamond kaona tayari mdogo wangu ashanianza kuniona mbaya, kasafisha hali ya hewa. Sijui unanielewa? Kwa sababu Baba Levo hata ukimwachia mzigo wa lawama, Baba Levo kawaida yake kashaandika mwenyewe Instagram leo, sikomi, yani ndio yupo hivyo.
Lakini pale chini Diamond alisema ukiendelea kuamini ni ujinga wako wewe mwenyewe.
Baridi ndio maana baridi, yani baridi ni kwamba baridi barafu itakavyokuwa hivyo hivyo.
Na iwe Mbwai na iwe mbwai.
Asante kwa kunielewa.
Lakini uzuri wa mashabiki wa Mbosso wameonekana wamerudi tena kwenye ile clip, kwenye ile verse ambayo ilitolewa ya Mbosso. Suma, nataka uniambie, Mbosso kaondoka na mashabiki wake kutoka Wasafi ama Mbosso ana mashabiki wake yeye wa kwake peke yake? Wewe kwa mtu ambaye unaujua muziki na ni legend wa muziki, na unahisi kwa nini Mbosso amewini kuwatengeneza, kama kawatengeneza mashabiki zake, kawini upande gani labda?
Mbosso alikuwa ya Moto Bendi kabla ya Wasafi Lebo kufunguliwa. Alikuwa ya Moto Bendi, ameimba nyimbo nyingi akiwa ya Moto Bendi na wenzake wakina Aslay. Malo Mbosso jina lake halikuwa geni kwenye industry ya Tanzania, kwa mashabiki, kwenye media na watu. Akaenda WCB, akakuwa kimziki zaidi kutoka pale alikokuwa, akawa mkubwa. Ametoka WCB, ameendelea kumaintain status yake. Huwezi kusema Mbosso ameondoka na mashabiki wake. Hakuna mashabiki alioondoka nao. Wanao comment kwenye peji za Wasafi ndio wanao comment kwenye peji za Clown FM. Wanao comment kwa Zuchu ndio wanao comment kwa Nandy. Watu ni wale wale unaowaona. Kikubwa je, wanaamua tu wanamsupport nani kwa muda gani au wamuache nani wasimsupport kwa muda gani. Kwa hiyo mashabiki amewafanyia mziki mzuri, nikiwemo mimi. Mimi ni miongoni mwa washabiki wazuri wa Mbosso. Toka yuko WCB kuna nyimbo alikuwa akitoa, mimi lazima niimbe. Mimi ni mbishi sana wa kuimba nyimbo za watu. Ila Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao nimepata bahati ya kuwasikiliza. So Mbosso tu, Ibra, mimi nishawahi kukaa mwezi mmoja nasikiliza nyimbo ya Ibra tu.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja 2020 nakumbuka wakati wa lockdown South Africa, nilikuwa kila nikitoka mazoezini kwa ajili ya corona kipindi kile niko South Africa, kila nikiamka asubuhi kwenda mazoezini kukimbia, nikivaa headphone zangu naweka nyimbo ya Ibra. Akali
Itachelewa.
nilikuwa naisikiliza mwezi mzima, sijabadilisha playlist. Kila nikiamka asubuhi kwenda mazoezini. Kwa mimi kuna watu nawasikiliza, Lava Lava namsikiliza sana. Sana, ni moja ya mashabiki wakubwa wa Lava Lava. Na kila mtu ameona juzi nimemzungumzia, nimeposti pia na nimesema mimi ni
Yes. Shabiki.
shabiki wa Bite Gang kwa sababu watu wengi walikuwa hawaamini uwezo wake, ila naamini anaenda kuwa prove wrong.
Lakini kaachia leo teaser ya moja kati ya ngoma za kwenye EP yake, ni aina fulani ya ngoma like mapiano hivi. Lakini Lava Lava watu wanamkubali sana kwenye upande huu. Yes.
Subiri EP. Nikwambie kitu.
Yes.
Subiri EP. Kile ni kipande cha wimbo. Huwezi kuniambia EP yake na nyimbo 6, 5, sio 5.
Tano.
Kuna nyimbo na Yami na Billnass, kuna nyimbo zingine nne. Alafu kuna intro inaitwa Wanangu. Kuna intro pale inaitwa Wanangu, ni nyimbo pia. Kumbe kutakuwa ni za mapiano, haiwezi kuwa mapiano.
Lakini Suma, wewe Lava Lava unamwona wapi? Akiimba mapiano ama tukimzoea na ile style yake ile ya mwanzo?
Lava Lava ni mbaya tu, yani kwenye mziki ni hatari, ni mtu ambaye sio mtu wa kawaida kwenye uimbaji. Akiimba mapiano anapungua kiwango kidogo, lakini sasa huwezi kusema anapungua kiwango wakati Tajiri ilihiti sana. Tajiri, umeona bwana.
Kwa sababu kuna tajiri pale.
Tajiri kuna nani?
Kwa sababu kulikuwa kuna tajiri, si alifanya na Diamond pale au?
Kwa hiyo kwa sababu ya Diamond.
Ndio watu wanasema hivyo ya.
Kwa sababu ya Diamond.
Yes.
Amefanya nyimbo zake nyingi bila Diamond na zimeiti.
Unahisi Lava Lava ataweza kucompete kwenye hii game? Watu wanamshindanisha sana na Mbosso. Je, ataweza kumaintain kama Mbosso?
Lava Lava kumaintain ataweza, kwa sababu Lava Lava unapotaja waimbaji wa 5 7 Tanzania, mimi namuweka. Mimi ukiniuliza vijana ambao wamezaliwa na talent ya kuimba wa 5 6 mpaka 7 kwenye mziki wa Tanzania wa Bongo Flava wenye talent, mimi namuweka Lava Lava. Na kuna watu mimi ninaweza nikawatoa peupe, kamweka Lava Lava pale nikawatoa wao. Yeah.
Okay. Okay, shukrani sana Suma, tutarajie ngoma next week, si ndio? Double release.
Baada double release mwisho wa mwezi. Nasubiri kwanza EP ya mwanangu Lava Lava itoke Bite Gang. Siwezi mimi kuachia double release wakati bado nina kelele nyingi za kushangilia, kwa sababu nilivyosema kilichoniuma, kuna watu walinitumia message, kuna watu walinipigia simu, kuna watu walicomment sana. Watu walicomment kwenye page nyingi zilizonioji juu ya hilo swala mbalimbali za online. Wakaanza kuniita chawa wa Lava Lava, kitu ambacho mimi ni mkubwa, yeye mwenyewe hawezi mimi kuniita chawa. Umeelewa vizuri? Sasa nikasema rasmi kwamba huyu ni msanii wangu na EP itakayotoka nitahakikisha itakuwa kali tu, lazima watu wa enjoy. Kwa hiyo kwanza nasubiri nafsi yangu itulie. Nafsi yangu itulie kwa nini?
Mungu aniokoe kwenye lile dimbwi la kumsifia. Ujue nimemsifia sana afu EP haijasikilizwa. Kwa hiyo ikitoka EP mbaya ina maana atakuwa amenivua nguo. Atakuwa nishadhalilika mimi. Umeona bwana? Kwa hiyo kabla akili yangu haijaenda mbele, kwanza ngoja nisubiri hii tarehe 15 lipite. Akitoa nyimbo nzuri mimi tarehe 20 ngapi niachie nyimbo zangu.
Okay.